Leo hii katika shirika hili la habari humu nchini KBC tutakuwa tukiangalia vituo kadha wa kadha ili kuweza kuangalia zile hatua ambazo zimepigwa. Kumbuke kwamba sekta hii kwanza humu nchini iliweza kuanza hususan na kituo kimoja kile cha VOK, lakini sasa hivi unapata vituo humu nchini vimeongezeka na hata katika shirika hili pia vituo ni vingi, takriban vituo 12 vya lugha mbalimbali za mama. Kule Pwani kuna Pwani FM, hapa Nairobi iko Mayenga, iko pia vile vile Iftin FM, ambapo mwenzangu Kadzo Mungela yupo katika kituo cha redio cha Iftin ambacho ni moja ya mashirika ama moja ya vituo vya shirika hili pana la KBC, ambapo atakuwa akizungumza na baadhi ya wanahabari pale ili kuweza kujua ni kipi ambacho kinafanyika pale. Je, wanaiadhimishaje hii siku ya redio ulimwenguni, siku ya kimataifa ya redio ulimwenguni ambayo inaadhimishwa hapo kesho siku ya Jumamosi. Lakini sisi hapa ndani katika shirika hili tumeamua kuileta mbele kidogo, miaka 90 ya kukuhabarisha, kukuburudisha na vile vile kukupatia uweze kufurahia na vile vile kupata elimu kupitia redio, kupitia shirika hili la KBC. Na kwa sababu tunataka kufikia maeneo pana zaidi, shirika hili lipo na vituo vingi ambavyo pia ni vya lugha ya asili. Mwenzangu Kadzo Mongela, sijui kule katika kituo cha Iftin wanasemaje, maandalizi yakoje hapo hadi kufikia sasa, uweze kutufahamisha na sisi tuweze kujua kipi kinaendelea na sherehe hizi wao wanazichukuliaje?
Aha. Saaka saaka ilaa ka daalaysaa, soo waca, soo waca, hala soo waca ilaa laga daalaya. Waan kaa qaad, aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid. Oo nimanku way gaaban yihiin, way fool xun yihiin leeyahay, xaguu ka keenay niyo?
Aniga la arkay.
Ninkan iyo sibi dhegeystayaasha qaar si bay Si bay xarish noogu hayeen.
Waan soo gal, waan soo gal, waan ku jirnaa. TV-dan ku jirnaa saa.
TV ku jirnaa. Asxaabta daawanaya TV-ga waxaan filayaa KBC Channel 1 halkaa ayay si toosa nooga daawan kartaan. Si toosaan hadda ugu jirnaa barnaamijka subaxnimo aynu ku guda jirnaa, laakiin waxaan la yaabinaa Cabdifeeda.
Sheekada qurux badan oo Swahili aan ku sheegi doono soo.
Sheekadaana soo qabanin. Cabdifeeda halkuu ka keenay ma aqaanin, nimanku way gagaaban yihiin.
Hay, may waan fadhinaa.
Wayna fool xun yihiin.
Foolxumadu ka daan hay.
Nimanka xarashu noo haya niyo.
Gabdhuhu u diraa, suuqu naga xiraa.
Suuqa saas kuma xirmaayo. Waxaan rabaa inaan dhegeysto fursad aan u siiyo, kadibna waxaan u gudbi doonaa sheekada aad noo hayso. Hello, Iftin FM. Soo dhawow.
Waa Fawzi Mandera joogta Garissa.
Fawzi, haye.
Maasha Allah, jawigii wax walba okay.
Haye.
Wax ka cusub ma laha dhanka Bulasagaara.
Waa gartay.
Maasha Allah, labada Waxaa waaye kaneeco yaraatay.
Haye. Haye, TV-ga ma daawanaysaa saaka?
Maya, waa ka xumay TV-ga naga gubtay.
Sorry, sorry.
Aadan uga xumay. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad bay umahadsantahay Fawzi, Gaarisa nagala soo xiriirtay. Ee had dhegeysta kale aan u gudbaya, kadibna sheekada ayaa inoo soo qaban doontaa. Dhegeystaan haddaa fursad siiso.
Dhegeystaha xiga, halow.
الو، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxma.
دكتور عبد الرشيد صالح كذيه iyo سليمان معنا waan silsanaya hadda soo gasheen taaki waa ku daaray, laakiin hadda waa arkay.
Soo dhow, TV-da si toos ugu jirtaa, yaa halkan ka salaami leh?
Dhammaan mataqaana inta ku taxan
Waana lagu arkay ugu hadda.
Waana yani xaqanaya inaan arko yani Suleymaan iyo Cabdirashiid online.
Weliba saaka waa nagula gaaray.
Wallaahi aad bay
Haa. Dariska soo kiciniyo.
Aad buu mahadsan yahay. Si toos aan idiin daawanaya, laakiin Suleymaan wuu aamusay uu leeyahay. Adigaa la hadlaya saasaan u aamusay. Teeda kalena Cabdirashiid oo codka midka isaga nagu dhegaysanaya, kan idaacadda oo aad u sareeyay, codka isku darsamay.
Kii TV xitaa.
Wuu ku darsamay. Marka dhegeystaha fursad siinaa, waan kugu wareejin doonaa. Gabar martin way inoo joogtaa. Sheekad baa noo soo qabanaya.
Sheekada iyadoo Swahili horta iniga sheekaysta. Ha soo dhaweey.
Hagaag, waxaan soo qabanaya dhegeysta qadka ku jira. Hello, Iftin FM. Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawow. Subax la mid ah. Waa Canab.
TV ku jirnaa, telefoon qaban.
Wax dhan lagu shidanaya, waxna kor taagan haddaad arki lahayd saa ma dhihi laheene. Yes, wax la mid ah. Maxaa haysaa?
Aadan uga xumay. Hadda maxaad igala hadlaysaa?
Tooshla soo gadatay.
Iyo tooshalaa soo gadatay. Haye.
Meeshaan joogo dhaqaajii madax kasoo yeera meelaha maqin.
Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow. Waan kaa qaaday, aad bay umahadsan tahay. Waxay leedahay Cabdirashiid waad neeftuuraysaa saaka, maxaa loo neeftuuri waayey? Dadkana kor jooga dee ogaan lahayd.
Aad iyo aad.
Saas ma ay dhaheen, may dhahdeen. Dhegeystaha xiga ee qad ku jira ee fursad siinayna, kadibna waan gudbi.
Wacalaykum salaam waraxma. Axmed, soo dhowow. Saaka TV maag joogtaa? Hee, weligaa ma arkin TV? Haa. Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay, Axmey. Dhanka Isangur naga soo wuxuu ayuu ahaa. Dadka saaka kuwana nasiib bay u hesheen in ay TV naga daawadaan, kuwana
Sibana TV keliya maahan, Cabdirashida, inay TV-gana ay nagala socdaan, qadkana uu u suurtoobo, uu nagala hadlo si toosa.
Aad iyo aad.
Siba Aadan Taagu naga soo wacay, TV-gana isagoo naga arkayo, codkiisana uu maqlaayay, uu barnaamijku nagala qayb qaatay. Dhegeyst kale fursad siinaya, kadibna martideynaan u gudbi doonaa.
Waa tahay.
Hagaag, haddaa soo qabta dhegeystaha qad ku jira. Aadan, waa soo noqotay. Dhegeysta kalaa rabaa inaan fursad u siiye. Haa, aadaad umahadsan tahay. Dadkan quruxday kasoo horjeedaan u malayni kow dheh, quruxday kasoo horjeedaan u malayni, waan soo qaban doonaa. Hagaag, haye Cabdirashiido.
No, islaanta nugu noola hadal bal ha soo gashee.
Hagaag, dhegeysta kale aan fursad siinayna intaan soo qabanin. Hello Iftiin FM. Dhegeystahaas qadka ka baxay. Dhegeystaha kale qadka ku jira. Hello Iftiin FM, soo dhawow saaxiib. Wacalaykum salaam waraxma. Haye haye, runtii.
Yaa bidaar qaba? Yaa bidaar qaba?
Haye haye. Cabdishaad sheekadiisu iska keensaday. Saaka.
Kuwo kale Lagu qaldee meel kale u saartay.
Suuqu naga xirrabayniyo naga qabade.
Wax kale u damacsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aha, Cabdifaada wuxuu lahaa raggan kaana suuqa ka xiray, laakiin suuq saas kuma xirmaaye. Aad u mahadsan yahay Cumar, soo dhawow. Cumar ayuu aad u mahadsan yahay.
Horta Cabdifaham, fanskaaga mise fanskeyga?
Waa fansigayga.
Saaka ana buuggey inaan ka bixiyaan rabaa.
Waa fansigayga.
Fanskaaga waay.
Fansigayga wax walbo kaftan ah iyo wax walbo fikrad ah xure u leeyihiin, laakiin
Nimanka bidaara qabaan kafta ma gasho.
Dhib malahan, waan ku qaatay.
Waa tahay.
Waan ku haystaa, waan ku qaatay. Dhegeystayaasha kale qaad ku jira ee fursad siinaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin si fasiixa idinma aragno. Baalka ayaa ku jira, shucaha ku jira ay leeyihiin. Hagaag, dhegeystaha qad ku jira haddaad soo qabatid.
Halo, dhegeystaha xiga, soo dhow. Are waa gedinaysaa. Magacaa? Haye haye, magacaa waa maqal. Haa. Waan kaa qaadnay. Haye, rag foolxun laguma sheego. Aad iyo aad. Haye haye, waa garta, aad baa umahadsantaha. Waa u kaftamay. Kaftan le waa. Haye. Sax.
Marka waan ku salaamay, barasho wanaagsan.
Magacaa?
Marka ugu horeysa xagga maaragtay wax wanaagsan.
Intee magacaa?
Magaceeda waa sannadeeda hadda ma taqaanaa sannadeeda hadda?
Haa, intee joogtaa?
Maxaan joogaa degmada Baarka Daa ka tirsan.
Waan garta, aad baa umahadsantahay.
Iftiin, soo dhawo Iftiin.
Haa, waan soo dhow, soo dhow.
Aad buu mahadsan yahay Iftiin ayuu ahaa. Waa lanoo baaqayaa, qof baa inoo marti ayaa inoo joogtaan soo dhaweyneynaa.
Naam, shukrani mtazamaji, tuko moja kwa moja, kujia moja kwa moja kutoka studio zetu za Iftin FM ambao wanasema wenyewe ni Iftin 101.9 ambao wanapeperusha matangazo yao katika lugha ya Kisomali. Kwa mtazamaji, umeweza kuwasikia hapo. Natumai wengi wenu walikuwa wana float kama mimi, hatukuelewa chochote walichokisema, lakini nashukuru maanake nikiingia maeneo haya nafahamika kama Fardosa, si Kadzo Mongela tena. Shukran sana Suleiman Sheriff na mwenzake hapa studioni. Labda kuuliza swali moja tu, maanake nafahamishwa lazima tuendelee kuhama mastudioni kuonyesha tu mtazamaji baadhi ya stesheni ambazo ziko hapa katika KBC jumba Broadcasting House. Labda nikianza na wewe Suleiman, Iftin ndio stesheni changa kabisa hapa katika KBC Channel 1. Labda kuna mbinu gani tofauti ambazo mnatumia kuhakikisha pia vijana wanaweza kusikiza stesheni hii ya Iftin?
Asante Kadzo ama Fardosa, karibu kwa Iftin. Tunatumia mbinu kadhaa kuhakikisha kwamba youth ama vijana wanatusikiza. Tuko na kipindi inaitwa Kulanka Dhalinta, inamaanisha Youth Affairs Show. Tunazungumza masala ya vijana. Also tunapeperusha inaitwa wimbo ama nyimbo, wewe ndio utanisahihisha Kiswahili. Naona ai, Kiswahili inapotea hapa. Labda niombe mwenzangu Abdirashid Kedie, my co-host, aongeze.
Labda badala ya kuongeza tusonge mbele, maanake pia muda haunasi. Labda ni changamoto labda Kedie unapitia wakati ambapo unapeperusha labda matangazo haya ya asubuhi, maanake naamini kwamba asubuhi huwa kidogo show ni nzito. Mnazungumzia siasa, mnazungumzia mambo ambayo yanavyotokea, mambo yanavyochipuka. Changamoto gani ambayo unapitia wakati ambapo unapeperusha kipindi hiki?
Changamoto ni mingi sana.
Nyingi?
Ni nyingi ama ni mingi. Unajua Kiswahili si lugha yetu. Sasa saa zingine sasa tukiongea kitu kama mambo ya politics, kuna wale sasa wanakubaliana nasi, kuna wale wanafikiria kama sasa tuna support chama fulani ama kitu fulani hivi. Sasa saa zingine inabidi tuambie wao ati wakae katika mada.
Naam. Kwa hivyo ndio changamoto kubwa kabisa ambayo unapitia.
Hiyo ndio ile kubwa sana tunapitia. There is not that hata
Changanya inaruhusiwa. Labda kama haungekuwa unafanya radio, Suleiman, ungekuwa unafanya kazi gani? Ungekuwa si mtangazaji wa redio?
Hakuna kazi ingine. Hakuna. Labda sijui biashara, ningekuwa mfanya biashara.
Naam.
Lakini kuanzia wakati nilikuwa class 6 ndio nimeanza kuipenda kuwa mwandishi wa habari ama journalist. So kwa class 6, 7, 8, form 4, kila kitu nilikuwa natamania kufanya baada ya kumaliza masomo ilikuwa tu uandishi wa habari.
Naam. Kwa hivyo wakati ambapo labda mlikuwa shule, mlikuwa, naamini kwamba mlikuwa na yale mazoezi, practicals zile ambazo kama mko redio.
Journalism club.
Mlikuwa mnapeperusha na Kisomali ama mlikuwa mnafanya Kiswahili?
Kiingereza. Kiingereza. Tulikuwa tunafanya kwa Kiingereza na Kiswahili.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa upande wa watu wa English service ama English department.
Naam.
Then nimemaliza form 4, then nikajiunga chuo kikuu ya Zetech University.
Naam.
Nimefanya Communication and Media Studies.
Naam.
Then nimefaulu kupata kazi hapa Iftin, KBC, under Iftin, nafanya hii show ya asubuhi.
Naam.
Morning show ama breakfast presenter. So hata saa hii mimi nikijiuliza hiyo swali umeniuliza, kama singekuwa mwandishi wa habari, Suleiman, ungekuwa unafanya nini?
Naam.
Hata sipati kitu kingine, nasema tu, oh, ni mwandishi wa habari tu.
Labda Kedie, ukiwa unakulia, ni mtangazaji yupi ambaye unasema kwamba ulikuwa unamwangalia, unamwenzi, ungetamani sana kuwa kama yeye?
Mi naweza sema Mambo Mbotela.
Naam.
Kama ni mtangazaji. Ni kwanza KBC ndo ile idhaa ya kwanza nilikuwa nasikizanga. Tangu niende shule, nilikuwa mtoto, nilikuwa secondary, KBC ndo nilikuwa nimependa sana. Nilikuwa napenda hiyo kipindi chake inaitwa ya Je, Huu ni Ungwana.
Naam. Naam.
Na kama, wacha nijaribu nikujibu hiyo swali umeuliza Suleiman, kama hungekuwa mtangazaji ungekuwa nini? Mimi kwanza nimejaribu sana KDF, lakini imekataa kabisa.
KDF amekataa.
Mara wanasema mwili yako si ni kidogo, mara wanasema jaribu next year.
Meno iko sawa, iko na yote 32.
Mara wanasema huwezi kimbia vizuri. Sasa nikaamua tu niachane nao.
Shida vitabu, mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba nitakuwa napitia pitia baadhi ya stesheni ambazo ziko chini ya mwavuli huu wa KBC. Nitakuwa naenda Mayenga ambao wanapeperusha kwa lugha ya Kiluhya, Fandu fa Western, watu wa nyumbani. Kwa hivyo, Mayenga ni ya Kidholuo, kumradhi, Malenga ni Kidholuo. Kwa hivyo nitakuwa naenda katika stesheni ya Mayenga, lakini kwa sasa nakuregesha studioni kwa mwenzangu Suleiman Yeri. Je, Yeri, wakati ambapo ulikulia, najua wewe ni mpenda soka sana, ulimshabikia mtangazaji gani? Tueleze wakati ambapo mimi nahamia Mayenga.
Naam, shukran sana Kadzo akiwa katika stesheni ile ya Iftin ambayo inatangaza kwa lugha ya Kisomali, lakini sasa hivi atakuwa akitoka akienda katika stesheni ya Mayenga ambapo wanazungumza katika lugha ya Kidholuo, yani wengine watakwambia ni Kijaluo, lakini ni Dholuo yenyewe, ili kuweza kufahamu nao yepi ambayo wanayafanya pale, hususan tukiangazia sherehe hizi ama hafla hizi za kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni ya kimataifa ambayo huandaliwa kila tarehe 13 Februari ya kila mwaka. Mwaka huu ikiwa hapa katika, kabla niseme redio, niseme katika shirika hili la KBC, tunasherehekea miaka 90 ya kuweza kukuhabarisha, kukuelimisha na vile vile kukupatia taarifa mbalimbali za habari ambazo zimekuwa zikijiri humu nchini tangia mwaka huo, mwaka 1928, ambapo shirika hili ndio lilikuwa linaasisiwa na kuanza shughuli zake hadi sasa hivi mwaka 2021, bado tunasonga mbele na wewe. Katika shirika hili la KBC tumewasikia watangazaji wengi tu wa habari, yani kandanda. Kadzo amenichachawiza akiniuliza nimemsikiza nani. Alikuwepo Ali Salim Manga wakati wake huo akitangaza mpira, vile vile akiwa na Jaco Yo Sylvester, miongoni mwa manguli wale wa kutangaza soka humu nchini Kenya. Ungewasikia tu, yani ungedhani yani umekaa kwenye runinga yako unaangalia ama ukisikiza Harambee Stars wakati huo ikicheza, ama zama hizo Abaluhya United ikicheza na timu ile ya Gor Mahia, AFC Leopards na Gor Mahia wakati wake hapo. Leonard Mambo Mbotela pia wakati huo akitangaza mpira. Ukumbuke kwamba ile Kadenge la mpira pale ndipo pia ilizaliwa wakati huo, marehemu Joseph Kadenge ule ama Joe Kadenge, wengi wanamfahamu wakati wake huo. Naona pia dakika kama 31 hivi zimekatika. Naona tutakuwa tunaenda kwenye pumziko fupi, tuende madukani tuweze kupata kulipa yale madeni ambayo tuko nayo, alafu tukirudi tutakuwa tunajua Kadzo kule Mayenga wanafanya nini, na pia usisahau bado atakuwa anaenda mpaka kituo cha idhaa ya Radio Taifa kuweza kuzungumza naye Sindi Sindi na Boni Musambi kule, kijana mtall, kuweza kujua wana yepi, wanaisherehekeaje siku ya kesho, kwao imekuwaje miaka ya kufanya katika redio, changamoto wanazozipitia na ni yapi ambayo wanayapata katika studio hizo za KBC. Lakini kwanza tupate pumziko fupi.